Ujue Mtaa Wako asubuhi ya leo katika pitapita tumefanikiwa kuonana na dada mmoja ambaye anajishughulisha na biashara za mama lishe. Anapika chakula. Ukitaka supu, maharage, chakula cha mchana ni ugali nini na nini, vyote anakwambia vinapatikana. Lakini atajitambulisha mwenyewe. Dada, habari ya asubuhi?
Safi, mambo.
Safi kabisa. Hali yako?
Nzuri.
Bwana, leo umetembelewa na Ujue Mtaa Wako, tuweze kupata machache kutoka kwako. Kwa majina unaitwa nani dadangu?
Naitwa Bi Zainab au Mama Chapati Tamu.
Bi Zainab au Mama Chapati Tamu. Ni nini na nini ambacho unapika pika hapa?
Napika wali, napika pilau, chapati, maharage, supu, chai. Basi.
Asante sana. Huyu dada anapatikana maeneo ya Lumo, Jeti Lumo, karibu kabisa na serikali, na ofisi ya serikali ya mtaa. Yeye anajishughulisha na biashara ya chakula. Dada, kuna changamoto zozote zile ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako?
Changamoto lazima kwenye biashara yoyote.
Kama
Wewe kama huna moyo huwezi kufanya.
unaweza ukakata tamaa. Ni kama zipi? Wateja wanakula wanaondoka bila kulipa pesa au inakuwa vipi?
Wengine ndio hivyo, watakutukana, wataondoka na hela. Utadai mtu hela anakwambia sina. Sasa utafanyaje? Ndio biashara.
Okay. Na una mapungufu yoyote labda ukipata mfadhili aweze kukusaidia ili biashara yako isimame vizuri zaidi?
Ningepata ningeshukuru.
Kama
Niongeze mtaji.
Watanzania wanakusikiliza, hebu eleza ni nini ambacho unahisi ukikipata kitakusaidia zaidi?
Mtaji mdogo.
Ukipewa kama shilingi ngapi itakutosha?
200,000.
200,000. Vipi swala mafriji unayo?
Sina friji.
Sasa chakula kikibaki unafanyaje fanyaje?
Naenda kununua.
Asante sana, asante sana. Unawashauri vipi wale wadada wengine ambao hizi kazi wanaona ni kazi za kizembe, wao wanaenda kufanya biashara nyingine, ile biashara inaitwa ya kudanga? Sijui umeshawahi kuonana na hao wadada?
Tunawakuta tu sehemu za starehe.
Kwa hiyo na huku Jeti Lumo wapo?
Wapo sehemu nyingi nyingi za starehe tu.
Okay. Unawashauri nini sasa?
Na washauri wasifanye biashara, wafanye biashara kama yangu. Kidogo afadhali nakuwa.
Wapambane.
Kwa sababu anaweza kwenda kudanga, akakopwa, asipate chochote, lakini ukifanya biashara yako, chochote utakachopata ndo cha kwako.
Au akaenda kumdanga jambazi akauawa huko huko. Maana hizo zote nasikia huwa zinatokea.
Kawaida.
Nashukuru. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, huyu dada anakuambia hii biashara inamsaidia kwenye vitu vingi. Anawasomesha watoto wake, ni mama mwenye watoto watatu, lakini watoto wake wapo vizuri, wanasoma na wanakula vizuri kwa kupitia biashara hii. Anawashauri wadangaji wote, muache hizo biashara, mje mpambane. Ukipata watu wa kukusaidia wawili watatu, unaweza kuwaajiri?
Eh?
Unaweza kuwaajiri wawili watatu?
Hapana, mtaji bado ni mdogo.
Ila ukiongezewa mtaji, mambo yanakuwa shangwe.
Safi tu.
Basi dada, nikushukuru kwa maelezo mazuri, nikutakie biashara njema na asubuhi njema.
Inshallah. Inshallah.
Ujitahidi kutoa somo kwa wadada wengine, waachane na biashara ya kudanga, waje wafanye biashara kama hizi.
Sawa.
Kama unavyomwona mama huyu hapa yupo busy na chapati.
Anaitwa Mama Zakia Chapati Tamu.
Mama Zakia Chapati Tamu. Asante sana. Nikutakia asubuhi njema.